Asubuhi nyingine tena katika uchambuzi wa magazeti mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV. Tumekuwa na kawaida ya kuletea magazeti mbalimbali, vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti mengine ya kimichezo, lakini mengine taarifa mbalimbali zikiwemo za biashara, lakini pia uchumi na hata siasa pia umekuwa ukiyapata moja kwa moja kwa wiki nzima. Na leo ni siku ya mwisho ya wiki hii, kwa maana kwamba leo ni Jumapili ya tarehe ya 17 mwezi wa 5 mwaka 2020. Niko na mwenzangu Rehema Kavishe, yuko hapa kuweza kukuletea vile vichwa vya habari vilivyogonga zaidi ama viliweza kuchukua nafasi zaidi katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti. Tunaanzia wapi Rehema Kavishe haswa kuweza kuchambua na masuala haya kama kawaida kwenye magazeti ya michezo, ama tunaanzia kwenye magazeti gani kwa siku ya leo?
As you know, Kelvin Novat, mimi ni sport lady, siku zote huwa naanza kispoti spoti zaidi, na kila siku basi ninakuwa naanza na gazeti la Mwanaspoti kama ambavyo jina lake linasadifu kispoti spoti zaidi. Lakini nitaanza na gazeti la Mwanaspoti kisha nitamalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na vichwa vingi vya habari leo Kelvin aisee vimegongea habari kubwa sana ya TFF pamoja na bilioni 1 kutokea kwa JPM. Hata kama sio gazeti la michezo, basi vichwa vingi vya habari vimehusisha habari hiyo ya TFF. Wacha nikaanzie huko kimichezo zaidi, Kelvin Novat. Unaambiwa kwamba katika gazeti la Mwanaspoti wanakuambia bilioni 1 ya JPM vigogo matumbo joto tu. Mwakyembe afunguka TAKUKURU kuanzia hapa. Simba yaizunguka Yanga Sport Club kimataifa kupindua meza kwa Mghana. Demla ajibu someni ujumbe wenu. Lakini unaambiwa kwamba kumbe tatizo la Kagera ni hapa. Vile vile wanakuambia kwamba Simba Sport Club yageukia mabeki wawili. Sancho paswa kichwa. Yote kwa yote hayo ni ndani ya gazeti lako pendwa la Mwanaspoti katika kurasa ya mbele. Nunua basi ili uweze kujipatia habari kamili kwa siku hii hapa ya Jumapili. Nyuma ya gazeti la Mwanaspoti ama katika kurasa ya nyuma nakuambia kwani vipi Ronaldo akikutaja tu kuna mawili yatatokea. Ni mawili yapi? Basi jipatie nakala yako halisi ya gazeti lako la Mwanaspoti. Benfica wazikomalia Man United Wolves kwa Carlos. Ndani ukurasa wa 7 kuna habari kamili, jipatie nakala yako halisi ya gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini pia nimebahatika kuwa na gazeti la Mwananchi ambapo wenyewe basi wanakuambia kwamba Kenya yafunga mpaka wa Tanzania Somalia ni baada ya maambukizi ya corona kutoka nje ya nchi kufikia 166 ndani ya wiki. Lakini pia wanakuambia bodi ya sukari yatangaza bei mpya elekezi mikoa 8. Ni mikoa ipi na ipi? Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mwananchi. Kimataifa unaambiwa kwamba Ufaransa yamkamata mfadhili wa mauaji Rwanda ndani ya ukurasa wa 22. Mahubiri ya Jumapili, utashiba mema au mabaya kwa maneno ya kinywa chako, usijitamkie laana. Ndani ya ukurasa wa 7 kuna habari kamili. Lakini daktari aeleza jinsi ya kujifukiza. Ndani ya ukurasa wa 3 kuna habari kamili. Lakini TMA yatoa tahadhari ya upepo mvua. Ni mamlaka husika ya hali ya hewa. Jipatie nakala yako. Unaambiwa katika siasa wanakuambia wabunge waliofukuzwa wanachama Chadema washtaki kwa msajili, ndani ya ukurasa wa 4. Nyuma ya gazeti lako la Mwananchi basi unaambiwa kwamba Dr. Mwakyembe awataka wajumbe kamati AFCON Under 17 kuisaidia TAKUKURU. Borussia yaanza kwa kuinyuka Schalke goli 4. Hii hapa ni kutokea kule Bundesliga ambapo siku ya jana waliweza kuanza ligi. Lakini pia nipo na gazeti la Mtanzania kwa siku hii hapa leo ambapo unaambiwa kwamba wabunge 10 Chadema wazitema posho. Habari kamili ukurasa wa 2. Ni waliokuwa wamesaini fedha na kutoweka bungeni, kisha Spika Ndugai akawabana wazirejeshe mara moja. Wasomi Wahoji mantiki ya uamuzi wa kutega ama wa kutenga siku 14 na kurejea tena jumba lile lile wanalodai lina virusi vya korona. Basi kutokea huko bungeni, jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mzalendo. Mbwa kachero wa polisi afa melini akifanya uchunguzi. Ni iliyokuwa na shehena ya mafuta ya kampuni ya GBP na Oryx. Ndani ya ukurasa wa 3 kuna habari kamili. CCM yatambia mafanikio Tanzania kimataifa vita COVID-19. Lakini pia unaambiwa kwamba kujikinga korona nao mikono kwa sabuni na maji safi yanayotiririka. Hiyo yote ni ndani ya gazeti lako la Mzalendo. Lakini nyuma ya gazeti la Mzalendo unaambiwa kwamba Babu Seya avunja ukimya. Ukimya gani huo? Jipatie gazeti lako la Mzalendo. Lakini kifaa polisi cha mtaja Ditram Nchimbi. Simba Sport Club waibuka. Ukurasa wa 22 una habari kamili. Nicolo Zaniolo kupewa mikoba. Ndani ya ukurasa wa 21 pia kuna habari kamili. Lakini nipo pia na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, unaambiwa kwamba dunia yazidi kumwelewa Dr. Magufuli ndani ya ukurasa wa 2, au wa mama mzazi kwa shoka na kunywa damu. Jipatie habari kamili ndani ya ukurasa wa 3. 51 mbaroni kwa ulanguzi wa sukari ndani ya ukurasa wa 3. Mvua ya ua 11 Moro ndani ya ukurasa wa 4. Wabunge 15 wa Chadema wasalimu amri kwa Ndugai. Nyuma ya gazeti lako la Habari Leo, guji la habari michezo, wanakuambia kwamba TFF yajitoa pesa za JPM. Wadau kabla zisitegemee klabu zisitegemee TFF kukubali kukabili ukata. Borussia Dortmund yarudi na moto. Ni ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini Mtanzania wenyewe wanakuambia kwamba Tanzania yapambana kidiplomasia, Kenya yafunga mipaka yake na Tanzania, mvua ya ua 11 Morogoro. Ndani mambo ya kuzingatia ili upendeze ndani ya ukurasa wa 18 utapata. Nyuma ya gazeti lako la Mtanzania basi wakiwa wameangazia michezo zaidi, unaambia kwamba Yanga yatamba kutikisa. Lakini pia wanakuambia Mbrazili awakumbuka mashabiki Simba. Emery nilimtaka Zaha nikaletewa Pepe. Ndani ya ukurasa wa 23 kuna habari kamili. Morogoro Majogoro ataja siri ya ubora wake. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mtanzania kwa habari kamili. Tanzania Daima, sauti ya watu. Basi likiwa ni gazeti langu la mwisho kwa siku hii hapa ya leo, unaambiwa kwamba Kenya yafunga mipaka Tanzania Somalia. Rais Kenyatta aeleza sababu itadumu kwa siku 30. Serikali yatoa neno. Habari ndani ya ukurasa wa 4 kuna habari kamili. Wafanyabiashara wakamatwa kwa kupandisha sukari. Maalim Seif ataka Zanzibari ifungwe. Lakini pia unaambiwa kwamba mahakama yatupa kesi ya kikatiba. Habari za wanawake za pigwa debe ndani ya ukurasa wa 2. Wakaa vijiweni wilayani Kibiti watangazwa kiama ndani ya ukurasa wa 14 kuna habari kamili. Mohamed Dewji amwaga barakoa kwa madereva wa bodaboda. Lakini pia wajane Dodoma wapewa msaada ndani ya ukurasa wa 7. Julio awachana wachezaji wa kibongo. Jipatie nakala yako halisi. Lakini nyuma ya gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, ambapo nitaenda kumalizia na kurasa hii ya nyuma, basi unaambiwa kwamba kocha Julio awachana wachezaji wa kibongo. Wanawake wahimizwa kujitosa ukocha. Mavugo atamani kukiwasha Yanga. Lakini pia unaambiwa kwamba Wolper kumdhalilisha aliyemwibia dukani. Ndani ya ukurasa wa 21 kuna habari kamili. Kwa siku hii hapa ya leo sina mengi zaidi, kijiti hichi wacha nikirejeshe kwako Calvin mwana wa Novat.
Asante sana Rehema Kavishe kwa uchambuzi huo wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ambayo tumeweza kuwa nayo. Taarifa zimesikika nyingi sana, lakini moja kwa moja pia tuendelee kuangalia namna na jinsi ambavyo baadhi pia taarifa zimeweza kuchukua nafasi na kuendelea kuwa kwenye headlines za Tanzania Kwa siku hii ya leo. Lakini pia ziko taarifa mbalimbali ambazo utaendelea kuzipata kupitia hapa, ikiwa ni pamoja na ile taarifa ya mahojiano ama ya TFF ya kuhojiwa na TAKUKURU kuhusu fedha za Rais Magufuli ambazo aliweza kuzitoa, ikiwa ni kama sehemu pia ya masuala mbalimbali. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imewataka maofisa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuzirejesha bilioni 1 zilizotolewa na Rais Magufuli kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON ya vijana chini ya miaka 17 yaliyofanyika mwaka jana hapa nchini. Taarifa zote hizo pia utaendelea kuzipata kwa undani zaidi ya taarifa unataka kujua imefikia wapi. Lakini pia kiungo wa Simba Clatous Chota Chama yamesema kuwa mechi yake bora zaidi ya kimashindano katika ngazi ya klabu ni ile ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Nataka kujua ilikuwaje hiyo mechi, ameielezeaje na yote ameyazungumza kwa undani zaidi. Endelea kutufuatilia moja kwa moja. Lakini pia Jonas Gerard Mkude amepewa ruksa ya kuondoka kuelekea TPD Mazembe. Wameweza kuitwa mezani kuja kuzungumza moja kwa moja. Lakini pia kutakuwa na marejeo ya taarifa mbalimbali, utasikia taarifa kuhusiana na mabeki chipukizi ambao wameweza kupewa darasa na beki Kiraka Erasto Dadinyoni kuhusiana na jinsi na namna ambavyo masuala mbalimbali yamekuwa. Lakini pia kocha wa Simba aeleza wachezaji watakaopuuzia mazoezi ligi itaweza ikawaumbua, kwa maana kwamba wanaweza kufikia katika wakati ambao utakuwepo. Na hizo na zingine nyingine utaendelea kuzipata pia kupitia hapa, kisha kwamba una subscribe, tufuatilie moja kwa moja pia kupitia ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa Instagram kupitia akaunti yetu ya Dream Online TV. Baada ya hapo pia uendelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali pamoja na magazeti kwa siku ya leo. Kama unataka kupata taarifa kwa undani ambazo umezisikia kwenye magazeti yetu kwa siku hii ya leo, basi nenda kanunue nakala yako kuweza kusoma kwa undani zaidi. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu katika asubuhi nyingine tena tukutane panapo majaliwa kesho siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 18.